Mtazamaji, niliwaambia kitu kimoja hapa na tusidanganyane na tuache hii mchezo ambayo hao watu wako nayo, waache kutudanganya ya kwamba SK Macharia ndio sasa hivi anatuambia, anajaribu kutueleza jinsi ambavyo kura iliibiwa, ya kwamba Raila alishindwa tu kura mwaka 2002. Hizo miaka zote za Raila amekuwa akishinda kura. Of course, okay, tuseme kwa mfano pengine amekuwa akishinda kura. Lakini mimi niliwaambia kitu kimoja, ya kwamba Raila Amolo Odinga anaogopa sana responsibilities. Sio responsibility like kama baba, ila responsibility kama rais. Anaogopa sana kuwekelewa maneno. Unaona sasa hivi jinsi ambavyo kila mmoja anamwangalia William Samoei Ruto. Sasa hiyo ndio kitu Raila Amolo Odinga anaogopa. Raila anataka awe ametulia, anakula lakini hakuna mtu ambaye anamlaumu. Unajua saizi lawama zote zikija, hata kama wanafanya kazi na Ruto, lawama zote zikija zitaenda kwa Ruto, hazitaenda kwake. Kwa sababu gani? Yeye si rais. So hiyo ndio kitu ambacho Raila Amolo Odinga amekuwa akiogopa. Ndio maana unaona Raila anajua vizuri kwamba tena yeye mwenyewe ana confirm ya kwamba nimekuwa nikishinda. Okay, umekuwa ukishinda, what have you been doing? Baada ya kushinda umekuwa ukifanya nini? Ukijua vizuri umeshinda, wewe mwenyewe utakubali umeshinda kura, unawania kuwa rais na umeshinda kura alafu unaacha. Hiyo si ni uongo? Raila mwenyewe anaogopa responsibility, ukweli usemwe. Nimesikia SK Macharia akijaribu kueleza mtazamaji jinsi ambavyo kulikuwa. Ningependa usikize ndio tuendelee.
Because all this is in our records about the election of 2022. We went to Naivasha to plan for the election of Raila as a candidate. Again, remember, it is Uhuru against Raila, and I'm campaigning for Raila. And at Naivasha, I tried to explain that the register that is going to be used has fake voters, but Raila was so impatient, he stopped me from explaining. But these four commissioners that resigned in the end or were fired, they came to my house and I showed them how the register is not true. But that's how, obviously, again, and you remember Musando, that's how the votes have been put in. And now I come to 2023, 2022 election, whereby I try to convince Raila that the voter register that is going to be used is not proper, and they should give it to us, even if we are going to be his agents and organize the agents. He didn't think so, and because of the handshake with the Uhuru, he thought it is a free flow. Just for jokes, 2022 election comes, it's Raila against Ruto. They were saying we have deep states, and Ruto would tell them which deep states you have, because Ruto knew exactly how the extra votes will be put in the. It doesn't matter, you know. I'm 82 years. If I get kidnapped or hijacked, 84. It doesn't matter. Kano has gone and he was younger than me. So we must just tell this because I want to tell.
Alafu sasa nimesikia Raila pia anasema kwamba SK Macharia ameeleza.
So I don't need to add anything.
Ni 2002. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua. Nimeshashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Mimi najua si mwaka juzi tulikuwa nasema funguni saba. Tulisema tufunguni saba. Maana tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua. Lakini muhimu ni kwamba Kenya ni mkubwa kushinda sisi zote. What's important is democracy. Democracy is a project. It's not an instant coffee that you brew and drink at the same time.
So umejua mimi, lakini by the way, kama ni urogi basi. Okay, tuseme kwa mfano hata kama ni urogi basi. Nani aliroga huyu jamaa? Tuseme okay, kama si urogi basi ni laana. Hata kama ni laana, si inafika pale ambapo wewe unajua unaona kwamba ile laana inazidi kufanya kazi, acha nifanye jambo fulani ambalo pengine linaweza ikabadilisha haya mambo. Basi kama ni laana ambayo pengine ipo, inaweza ikabadilishwa. Kwa sababu huyu jamaa mambo ambayo anayasema, yeye mwenyewe anajua kwamba yeye ni mzee. Tayari ashachoka. Huyu jamaa tayari ashachoka kabisa kabisa. Lakini bado anataka kung'ang'ana na wale vijana ambao, wale watu wa vijana barubaru ambao bado wana nguvu, ambao wanaweza wakakuwa viongozi wa kesho. Ukichoka umechoka, achana naye, usilazimishe. Kuna mambo mengine ambazo hupaswi kulazimisha. Achana nayo, ukishachoka umechoka. Ushaelewa? Ukichoka umechoka, achana nayo. Nimesikia Senator Nyatu na hawa pia watu ambao hao watu wa Mlima Kenya. Nisikia Senator Nyatu akimwambia Raila Odinga ya kwamba ni kama anampa ushauri. Anakuwa senator wa Murang'a, sio? Wa Murang'a ama wapi? Anamwambia Raila Odinga kwamba ukitaka kuwa rais wa Kenya, na ni wakati wako mzuri sana ya kuwa rais wa Kenya, na iwapo unataka kuwa rais wa Kenya, kitu ambacho unapaswa kufanya ni uachane na William Samoei Ruto, uje mshikane na Rigathi Gachagua. Ati Rigathi Gachagua ako kwa nafasi nzuri sana, anakuambia, anasema kwamba Rigathi Gachagua tayari ashakubali kuwa anaenda kumsupport Raila Odinga awe rais mwaka 2022, 27.
I come from Murang'a, Your Excellency, the Prime Minister, where SK Macharia comes from. For the sake of SK Macharia, who has really wanted to see you become president, you can only become president if you run in 2027. Gachagua is ready to support you. If you support Ruto, you will have to play second fiddle. You will frustrate our Honorable SK Macharia. Support Rigathi, Kalonzo, and you will be president. Thank you very much.
Sasa ni swali. Wewe mwenyewe wafikiria ya kwamba Raila Odinga atafanya kazi na Rigathi Gachagua? Jambo lingine ni kwa nini hawa watu wanasukuma sana Raila Odinga aje ashikane na Rigathi Gachagua? Tayari jamaa alishaharibu kwake. Rigathi Gachagua tayari alikuwa ashaharibu kabisa, ni kama alichoma kanisa. Sasa hivi anataka mtu ambaye anaweza kumsaidia. Si wameshikana watu wangapi? Wameshikana na Eugene Wamalwa, wameshikana na Martha Karua, wameshikana na Kalonzo Musyoka, wameshikana na Morara Kebaso, wameshikana na nani? Fred Matiang'i, kina Onyonka, wameshikana na watu wengi. Bado wanamtaka, si mimi sina shida, lakini bado wanamtaka Raila ya nini? Yaani mimi kitu ambacho naweza nikasema, huyu mzee amechoka. Huyu jamaa aachiliwe, aachwe aende akapumzike. Nimesikia akimjibu Nyatu, akiambia Nyatu kwamba wewe hujui kule ambako nimetoka. Wewe unielewi kabisa. Unaniambia nishikane na Rigathi Gachagua? Wewe unielewi kabisa kule ambako nimetoka.
Sasa ndio maneno mengi zaidi SK amesema. Sitaki kuongeza mambo SK amesema. Siku hizi naona huyu kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu, oh, ukitaka kuwa rais kuwa na Gachagua na Kalonzo. Wewe hivyo ndio nimetoka bwana. Poa. Poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajajihadhari sana. Unajua hii demokrasia tumejenga katika taifa letu, tumetoka naye mbali. Zamani ilikuwa ukisema tu ngwe ndani, ngwe ndani, Ile ambaye simba alikuwa na meno na makucha. Hiyo simba tuling'oa meno, hata makucha tukakata. Sasa hivi tuko na simba kibogoyo. Okay. Haikuwa rahisi. Wakati ile ilikuwa kama umeonekana tu wewe ni mtu ambaye atafuati nyayo, unashikwa tu na mtu anaenda weka sahihi, waziri wa mambo ya usalama. Hiyo inatosha kuweka yeye jela Kamiti au Shimo la Tewa au Naivasha kwa miaka mingi zaidi. Kuna mambo ya mahakama. Siku hizi hata kuweka wewe kwenye remand ya polisi huwezi kuweka wewe zaidi ya masaa 48. Yale yote haikukuja kwa njia rahisi. Imekuja kwa jasho na damu ya Wakenya.
Au nielewi kabisa. Na ndio maana mimi husema mtazamaji wakati mwingine kwamba kiherehere si kitu cha maana. Si kitu nzuri sana. Mambo ya kiherehere inafika pale ambapo wewe mwenyewe unajiaibisha. Sasa pale kama hapa Nyatu angesimama na atume rambirambi zake za kifo, pengine aambie familia pole na aache siasa. Badala ya kujiaibisha, umepewa dakika kama moja mbili, wewe unaamka unaanza kusema kwamba Raila ashikane na Rigathi Gachagua, ila hali wewe mwenyewe unajua ya kwamba hawa watu ni kama paka na panya, hawezi wakapatana. Mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Na pia niambie maoni yako ni gani. Je, wewe hili jambo ambalo linasemwa na SK Macharia unakubaliana nacho? Kwa sababu mimi unajua kitu ambacho nakielewa na nakijua ni kitu kimoja, ya kwamba SK Macharia ni rafiki yake Raila Odinga kuanzia kitambo. Na haya mambo yote yanaweza yakafanywa ama yanaweza yakasemwa ili kuredeem Raila Odinga's legacy, kwa sababu tayari washajua ya kwamba Raila Odinga anachukiwa na watu. So ili angalau wajaribu kumtengenezea jina kwa watu, inabidi wanapaswa sasa kufanya mambo kama haya. Ushaelewa? Niambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni mtazamaji, na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.